Mapigano ya muda mrefu yanaendelea huko Gaza pamoja na Israel, lakini hivi karibuni familia na marafiki na wanajeshi walihudhuria mazishi huko katika makaburi ya kijeshi ya Mount Herzl Jerusalem Jumanne 11 mwaka 2024 kwa ajili ya wanajeshi wa Israel mwenye umri wa miaka 19 aliyeuawa katika mapigano huko kusini mwa Gaza. Sergeant Almog Shalom ni mmoja wa wapiganaji wanne waliuawa Jumatatu tarehe 10 Juni 2024. Jeshi la Israel, zaidi ya wanajeshi wa Israel 600 wameuawa tangu kuanza kwa vita hivyo huko Gaza Oktoba 7. Tangazo la jeshi la Israel lilikuja saa kadhaa baada ya bunge la Israel kuendelea na sheria yenye utata ya kuwasajili jeshini wanafunzi wa msimamo mikali ya dini ya dhehebu la Ultra Orthodox. Mswada wa usajili huo utashuhudiwa kidogo kidogo kuingia katika jeshi la baadhi ya Wayahudi na wa dhehebu la Ultra Orthodox ambao walikuwa wana utamaduni wa kukataa kutumikia majeshi ya ulinzi, licha ya kuwa hapo awali ilipendekezwa na jenerali mstaafu Benny Gantz ambaye alijiuzuru katika serikali kutokana na mvutano juu ya mvutano wa malengo ya kimkakati ya vita vya Gaza. Hivi karibuni anapinga hatua hiyo ambayo anasema haitoshelezi kwa mahitaji ya wafanyakazi wapya yanalolikabili jeshi la Israel. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye Sunday News TZ. Mimi naitwa Edson Kesi.